Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli hii, na kama mara yako ya kwanza, basi naomba bonyeze kwenye maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Moja kwa moja utakuwa umejiunga nami na imekuja kengele hapo, utabonyeza, basi kila somo litakalo linakuwa linaingia utakuwa wa kwanza kabisa kuliona. Lakini pia nawakaribisha ofisini kwa tiba zaidi, lakini dukani kwangu pale kwa kupata dawa mbalimbali. Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ninapopatikana, ofisi iliko nyuma ya msikiti wa Shia. Lakini pale St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary kwa nyuma kidogo hapo utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili. Pale utajipatia dawa nzuri kabisa. Lakini kwa kunifollow Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard, lakini Instagram utanifollow kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima, lakini Kapilima Wizard. Lakini Facebook kule utanipata kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima na Khalid Kapilima, maarifa yangu ambayo ndio ukurasa wangu. Lakini Imo, Telegram pamoja na WhatsApp tanipigia 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, 0763 220 257, 0763 220 257 na 0682 750 470, 0682 750 470. Tukaribie katika somo hili. Mnaoona hapa, huo ni mti una majina mengi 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 sana tena sana, na leo nitaelezea na kutoa faida zake na kuelezea jinsi ya matumizi yake. Kule nyumbani tunaita manogela, tunaita mlazalaza, tunaita mnoga, tunaita macho gagiziuka huo mti. Lakini Wanyamwezi wanaita mturuturu, lakini kule Kigoma wanaita msikesike, Lakini kuna wengine wanauita rifambo au msipo. Kwa hiyo una majina mengi sana huu mti na una matumizi mengi sana katika tiba. Kwangu mimi Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, King of Tree Tanzania, mtoto wa Kindwewe from Uranga, nimeufahamu huu mti na nautumia kwenye kazi nyingi sana. Sasa mbegu zake zenyewe tu peke yake hizo yana macho hayo, ukimeza inakwenda kukusaidia tatizo la kutokuumwa macho, hautoumwa macho, hautosumbuliwa macho ukimeza hizo mbegu peke yake tu. Lakini kama we ni mwanamme upo katika tendo la ndoa, unashiriki tendo la ndoa, ukachukua hiyo mbegu uiweke mdomoni, usiitafune, uiweke tu, basi utakaa kwa muda mrefu sana kwenye tendo la ndoa. Sielewi mababu walimaanisha nini, lakini utakaa muda mrefu kwenye tendo la ndoa, auto please mapema. Lakini hizo mbegu ukiziunguza na ukipata unga wake, zinakwenda kutibu tatizo la TB. Wanasema TB tibiki kwa asili, lakini inatibika. Mimi ni shuhuda kwa sababu niliumwa TB muda mrefu sana ya mapafu, nilitumia hiyo nikajikuta kwamba nimekuwa kwa muda mrefu sikupata tatizo. Kwa hiyo mpaka ninapelekwa hospitalini nilitumia dawa zao kama ushahidi tu, lakini nilikuwa tayari niko strong na niko fresh. Kwa hiyo zinasaidia sana. Majani yake kwa yule mwanamke ambaye anatapika, mwenye mjamzito anatapika tapika, basi anatafuna hayo majani, ni mazuri sana. Lakini pia majani yake kwa kuoga, kuondoa nuksi mikosi katika biashara ni mazuri sana. Mzizi wake ni pendo yo. Ukichukua mzizi wa mnoga, chumvi pamoja na mzizi wa tumbaku, ukisugua ukijichanjia, ni pendo la kupendwa na watu. Lakini pia katika limbwata, majani hayo ukachukua majani hayo, ukachukua majani ya mgeni au tunasema kiwaviwavi, yanawasha sana, ukachanganya humo, ukachanganya na sukari, ukaweka katika asari. Kama we ni mwanamme ukapaka katika ume wako, kama we ni mwanamke ukapaka katika uke wako. Na kama mwanamme atakuingilia, ukimwomba pesa lazima atakugea. Kule nyumbani tunaita kitamtam cha boga hiyo dawa. Tunaita kitamtam cha boga. Ni dawa nzuri sana, ni nzuri tena ni nzuri sana. Ina matumizi mengi sana. Lakini mizizi yake ukichemshia na karanga na ukichemsha, unakwenda kutibu tatizo la nguvu za kiume, unayefika haraka kileleni. Mizizi ya mti huu. Huu ndio rufwambo au msipo. Pia unatumika kwenye maradhi. Kwa hiyo hii ni dawa nzuri sana, nzuri sana. Watoto wa kike mkinawia hii inakwenda kutia joto kule, ni nzuri sana. Mimi niwaambie hivyo tu kwamba huu ndio msipo, rufwambo, lakini msikesike. Mbegu hizo zina siri kubwa sana ndugu zangu, zina siri kubwa sana, lakini leo sitaki kuelezea, lakini ina siri nyingi sana.
Na mbegu za msikisiki. Kumbuka kwamba elimu hii inaileta kwenu na wafundisha nyinyi, na kama una tatizo lolote lile la kutibiwa, umezunguka kwa wataalamu ukupata suluhisho, basi Dr. Kapilima anakukaribisha ofisini kwake Gongo la Mboto mwisho lami, nyuma ya msikiti wa Shia, au dukani kwake pale Gongo la Mboto mwisho karibu na Sante Thomas Mwananchi Dispensary pia au Sante Thomas Secondary School, kwa kujipatia dawa za kila aina ambazo unazotaka zinazotoka mikoani zilizokuwa safi kabisa. Lakini ukitaka kunipigia au himo WhatsApp bana tukashauriana, au Telegram 0653868559, 0653868559 au 0763220257, 0763220257 au 0682750470, 0682750470. Unataka hii dawa, upo mkoani unatumiwa, upo nje ya nchi unatumiwa, tena kwa ufasaha kabisa, udhulumiwi, dawa yako unaipata na unafanya vizuri kabisa. Lakini unataka kujiunga katika magrupu yangu, tuma ujumbe niunge. Kuna grupu la watoto wa kike tupu na kuna grupu la mchanganyiko, lakini pia kuna grupu la kuchangia kwa kila mwezi kwa kuendesha huduma. Una swali lolote unataka kuniuliza, karibu niulize, maoni na ushauri.